Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba wakati wote ule Mungu ndio peana na Mungu hupeana kwa yule ampendaye yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu hupeana vyombo vyake na viungo vyake kwa yule ampendaye. Siku moja Yesu akanifundisha akaniambia kwamba Mungu yuko na viungo vyake na Mungu yuko na vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya Mungu ni nini? Mungu ako na mkono wake, Mungu ako na wayo wake, Mungu ako na macho yake, Mungu ako na sikio lake, Mungu ako na viungo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Vile ulivyo mtu wa Mungu, wanasema kwamba ukijiangalia vizuri, mwangalie Yesu ndani yako tu. Amen. Mwone Mungu, uko kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vya Mungu. Hapa Mungu akawa ananiambia kwamba alimpa Daudi mfalme wa Israeli kiungo chake, chombo chake pia akampa. Akampa kiungo mkono na akaweza kumpa chombo chake hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote ule mtu wa Mungu uko na kitu cha Mungu. Hizi vitu vya Mungu viko wapi na viko na kina nani? Viungo vya Mungu hivi ambapo ni mkono, macho, mwili wa Mungu, damu ya Mungu, muwayo wa Mungu, macho, masikio na pua ya Mungu. Hizi vitu vyote viko na watu wake tu hapa tu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye ambaye Mungu amempa macho yake na yupo hapa chini ya jua. Kunaye Mungu amempa wayo wake na yuko tu hapa chini ya jua. Kunaye Mungu ambaye amempa mkono wake na yuko hapa chini ya jua. Je, wawajua? Na wajua watu wa Mungu. Kunao najua tu Mungu amenionyesha. Wako wapi? Na wajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawa ananiambia kwamba hapa katika wakati huu akawa amempenda mtoto wa Yese ambaye aliitwa Daudi, akaweza kumpa mkono wake kati ya mandugu zake wote. Huyu ni mtoto ambaye alikuwa ni kijana mdogo katika ile nyumba ya Yese, lakini kati ya mandugu zake wote Yesu Mungu akamchagua yeye peke yake kati ya mandugu zake wote, na akaweza kumpa kiungo chake, akampa mkono wake. Ndipo wakati wowote ule mtu wa Mungu, wakati Daudi alikuwa anaenda kwenye vita, Daudi hakuna vile angetumia hekima yake kupanga vita na kuweka mitego kwa adui na aweze kushindwa. Kwa nini? Daudi alikuwa anashinda vita vyote kwa sababu alikuwa anapanga vita kwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatumia ile hekima ya Mungu ambaye amempa kupanga ile vita na kuwekea maadui wake mitego na kuweza kuwakamata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote ule Daudi alikuwa na mkono wa Mungu, Daudi angeweza kwenda vitani. Wakati hata anapokuwa anaenda kula na ule upanga wake, Daudi alikuwa anaua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule mkono wake tu. Kumbuka hata Daudi wakati alikuwa kijana mdogo, akaenda kule vitani, akaenda kukutana na mtu ambaye alikuwa ule Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliati. Daudi alitumia kiganja cha mkono wake tu alipokuwa ameteremka pale kupigana na Goliati. Daudi alitumia hekima ya Mungu, ni Mungu aliye ndani yake. Wakati ambapo mtu ako na kiungo cha Mungu ama mtu ako na chombo cha Mungu, ule mtu huwa sio mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtu sio mtu wa kawaida tena. Maisha yake huishi kama mtu wa kawaida. Kwa nini? Hakuna kitu ambacho ni cha Mungu mwenyewe. Yule mtu akiwa na macho ya Mungu, maisha yake sio ya kawaida. Aliye na sikio la Mungu, maisha yake sio ya kawaida. Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Mungu alikuwa amempa chombo na akarudi akampa kiungo chake, ule mtu alikuwa anaenda popote pale na anashinda tu vita. Alikuwa anatumia hekima chombo na alikuwa anatumia kiungo chake, mkono wake, kupanga zile vita na kuepuka mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Daudi wakati mtu wa Mungu alikuwa anaenda kumchezea Sauli, wakati ambapo roho mbaya ilikuwa inamwingia Sauli na inaanza kumtesa Sauli, Daudi anaitwa pale, anacheza ile kinumbi tu, na kwa kule kucheza kinumbi kwa ule mkono wake, yale maroho yanayeyuka, yale maroho yanaachilia Sauli. Kwa nini? Sio kwamba kinubi kilikuwa na sauti nzuri. Ni kwa sababu mkono ambao ulikuwa unacheza ile kinumbi tu, mkono ambao ulikuwa unacheza ile ngita, Ulikuwa ni wa Mungu, ulikuwa unapoesha yale maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini?
Amen.
Mkono wa Mungu ni wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote ambaye ako na kiganja cha Mungu sio wa kawaida. Yeyote yule ako na chombo cha Mungu, yule mtu wa maisha yake sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati huu Yesu siku akiwa akinifundisha, akinipa ujumbe wa leo, akaniambia ya kwamba mtoto wa Daudi akakuja akamzaa mwana. Aliwazaa wana wengi Daudi, kati ya wao wengi akawa amemzaa mtoto ambaye anaitwa Sulemani. Amen. Na akamfanya akamwachia ile nyota yake ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya watoto wake wengi tu akamwachia kijana yake Sulemani. Na Sulemani akawa anatawala katika ile nchi. Sulemani alipochukua ule utawala alioachiwa na baba yake, kumbuka kati kuanzia kwa Daudi hapa kulikuwa kumechukuliwa wafalme wamelikuwa wengi. Na wakati huu Yesu akinifundisha haya yote, nakumbuka akiniambia kwamba yeye ndiye huinua wafalme na ndiye hushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu huinua kutoka kwenye mavumbi na ni yeye mwenye uketisha na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni yeye pia akikuinua akuketishe juu na wafalme, naone ya kwamba kiburi kimekuingia. Yesu akaniambia atakushusha huko akatakuweka chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi tu. Wakati ambapo Daudi akiwa ameondoka katika kile kiti chake cha ufalme, wengi walichukua mamlaka, wakawa wanatawala ile nchi ya Israeli, lakini wakawa wametawanyisha taifa, wakawa kabila zote za Israeli zimetawanyika kutoka kabila la Dani. Israeli ni nani? Israeli ni makabila, amen, ni makabila tofauti tofauti, kuanzia kabila ya Dani. Jamani, Waisraeli walikuwa ni wana wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu ya Abrahamu baba yetu. Amen. Mbegu ya Abrahamu. Na Mungu akawa ananifunza kwamba je, wakati ambapo Suleimani akawa pale mfalme, na akiwa mfalme katika ile taifa, Suleimani alipo katika ile kiti cha uongozi, Suleimani aliinama mbele za Mungu na akamwitisha Mungu kitu kimoja tu, akamwambia Mungu, natamani Mungu nipatie hekima. Amen. Nipatie tu hekima niweze kuongoza katika hili taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Yesu akawa ananiambia ya kwamba mtu wa Mungu, naomba tu Mungu akupe kitu. Itisha tu mtu kitu kizuri ambacho wengine hawajaitisha Mungu na atakupa. Amen. Atakupa tu. Suleimani akaitisha Mungu kitu ambacho wale wafalme wengine wote hakuna hata mmoja aliitisha hicho kitu. Alipokatia katika kile kiti cha mamlaka, akaitisha Mungu, nipatie mimi hekima, hekima yako Mungu. Na Mungu alipoitishwa akaniambia ya kwamba mimi Mungu niliposikia ameniitisha hekima, haikukuwa kwangu ni tatizo. Nilimpatia mwanangu hekima yangu mimi Mungu, ndipo aweze kuongoza wana wa Israeli, akaweze kuwaleta pamoja. Jamani watu wa Mungu, hekima ya Mungu, kitu ambacho Mungu akikupa huwa sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa unatumia hekima ya Mungu umemwitisha na amekupa, na unapanga vitu ukawaida tena, ama unapanga vitu vyako, ama unatoa maamuzi ya ukawaida. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wewe uko na utofauti sana. Kwa nini? Hekima ambayo umeitisha ni ya Mungu, ni Mungu amekupa hiyo hekima yake. Amen. Utapanga, utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu ambaye unataka vitu vifanyike kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliye ndani yako ndiye amekupa hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Utafanana na Yesu, hautakubali kuwa na wachafuzi, hautataka na utaishi, hautafurahia kukiwa na uchafuzi ama kukiwa si kwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwako ni amani, utapanga vitu vizuri. Sulemani akamwitisha Mungu hekima, na Mungu akawa ananiambia kwenye masikio yangu ya kwamba alijua huyu ni kijana wa mwana wa Daudi, na Daudi alimpa hekima mwenyewe Mungu alipokuwa anaumbwa hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwamba Kusema kweli, kwake haikukuwa ni tatizo kumpatia Sulemani hekima. Kwa sababu gani? Ni mwana, ni kizazi, nako katika ile lineage ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi Mungu mwenyewe alimpa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani ukimuuliza ni kwa nini uliitisha hekima, atakwambia kwamba nilitamani taifa langu ya Israeli iwe pamoja, ipone, kila kabila ione nyingine kama ndugu, ndugu aone ndugu, rafiki aone rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wametawanyika, wote walikuwa wametawanyishwa na wale wafalme ambao walikuwa wametangulia kule nyuma ya Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Daudi alikuwa anatawala Israeli akiwa peke yake na kwa umoja na kwa hekima tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuja kurudiwa tena wakati wa Sulemani, na akaleta kabila zote za Israeli pamoja, na akaleta kabila zote zikawa kitu kimoja, na kukawa na amani, na akawa anatawala kutoka katika mipaka ya Misri mpaka katika mipaka ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka katika mto kule chini, mwenyewe anatawala na anapendwa na anakubalika na kila kabila, na akawa analetewa kila moja moja, kila kabila inamletea, inamtunza kwa sababu alitawala vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipokuwa nasoma pale, Yesu akaniambia ya kwamba chema utunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Chema utunzwa. Na wakati ule Sulemani alikuwa analetewa tunu, alikuwa analetewa zawadi, alikuwa wanamimina zawadi katika nyumba ya mfalme Sulemani. Wakina nani hao walikuwa wanaleta hizi zawadi? Watu kutoka katika hizi makabila, wakuu wa kila kabila, wakuu wa kila makabila zote 12 za Israeli walikuwa wanamletea zawadi pale. Ni kwa sababu alitawala kwa hekima, alitawala kwa ile hekima alimwitisha Mungu. Mungu alimzidishia hata zaidi. Yesu akawa ananiambia ya kwamba wakati mtu wa Mungu utamuitisha Mungu kitu na akupatie, na ukitumia kwa wema wake, atakuzidishia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hatakutunza tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatakutunza. Umemuitisha Mungu nini, mtu wa Mungu? Ni kipi ambacho unajua huna? Umemwambia Mungu, naomba unipe hii, naomba Mungu unipe hekima. Naomba tu watu wa Mungu, wakati mnafika kwa madhabahu ya Yesu, munena na Yesu, muitishe Mungu kile ambacho unatamani na atakupatia hicho hicho tu. Akaniambia kwamba waniitishe kile ambacho wanataka nami nitawapa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu ambaye unamuitisha kitu na akupatie na ukitumia hiyo kitu, Yesu anakuzidishia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wanaitisha nini? Amani. Uwe na hiyo amani, Yesu anaizidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuitishe hekima, akupe hiyo hekima. Yesu anakupa zaidi maarifa na jinsi utatumia hiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Au utakuwa wa kawaida tena, utapanga vitu tofauti na zitakuwa sawa. Utakuwa unapanga kazini vizuri na utakuwa sawa tu. Utapanga nyumbani vizuri na utakuwa sawa. Utatawala. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa umepata hekima ya Mungu na ukose kutawala na ukose kuheshimika. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kinanena maneno iliyo na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote ule unafika mbele za Yesu, wanasema mwambie Yesu yote, mwitishe Yesu kile ambacho unatamani akupe, na atakupa hicho hicho. Amen. Atakupatia kile ambacho unatamani akupe, kwa sababu Mungu zote ako navyo na vyote ni vyake, yeye ndiyo peana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupa jamani, kitumie tu, ni kwa ajili ya wema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya wema wa Yesu. Na wakati ambapo amekupa na anaona unakifanyia kazi, Yesu akaniambia mimi huongeza Hiyo wakati ambapo unaona ni ongezeko kwa Mungu, ananiambia ya kwamba ni kukutunza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba alimtunza Sulemani kwa sababu alimuitisha kitu kizuri, hekima, na akawa anaitumia hiyo hekima aliyompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwamba alikuwa anamtunza zawadi nyingi. Wakati ambapo wewe umeitisha hekima ya Mungu, nitamtunza mimi Mungu. Sulemani akawa pale anapokea zawadi nyingi tele tele, heshima tele, kwa sababu anatumia ile hekima ambayo Mungu amempa katika uzuri, kuleta kabila ya Israeli pamoja, na watu wakawa pale wanaishi kwa amani, na Yesu akawa anafurahi. Mungu akaniambia kwamba jamani, ni nani hapa chini ya jua? Ni nani anayejua ya kwamba nikimpatia mtu hekima yangu, yule mtu ataheshimika tu. Utaheshimika popote pale na utatawala popote pale. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako kinanena nini? Kinywa chako kinanena nini? Kinatoa maneno iliyo inakaa namna gani? Ikiwa unatumia hekima ya Mungu popote pale uendapo, utanena hata na wakubwa na watainamiwa na wakubwa. Watajiuliza, je, maneno ya huyu mtu yako na nini? Maneno ya huyu mtu jamani, yako hai na yako na nguvu na yako na mwelekeo. Ni kwa nini? Hekima Yesu aliyokupa, sio wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena, hekima. Sulemani akamwitisha Mungu hekima, akaweza kurejesha tena kabila ya Israeli yote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Akawaleta pamoja kutoka kabila ya Dani mpaka kabila ya Beersheba, kabila ambayo ni ndogo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaleta wote pamoja na wakawa na amani na wakawa akawa Sulemani anatawala kwa sababu ya hekima, damu, lineage. Amen.
Amen.
Lineage ya Daudi. Wanasema mtu wa Mungu kila wakati, kilicho ndani ya mzazi kiko ndani yako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sulemani angeulizwa, mbona unaitisha hekima? Sulemani alitamani kuwa vile babake alivyokuwa, ile damu iliyo ndani yake, ile roho ya Daudi, ile roho ya babake Daudi ilikuwa ni kupatanisha watu, ilikuwa watu wawe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ile kabila la Israeli iwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ilikubaki kwa ndani ya kijana yake Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani ikabakia ndani ya kijana yake Sulemani, kuleta pamoja watu, kufanya kwa mshindi, kuongoza kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa ananiambia kwamba hakuna chema wa kitunzi, na wakati wowote ule unatoa matunda ukiwa wewe umwana unakizalisha matunda, anaona mazao yake. Mungu akaniambia ya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Atakiongeza hata zaidi, watu wa Mungu. Wewe mtu wa Mungu, umeitisha Mungu nini? Ni kipi ambacho unajua ukikaa peke yako wewe unajua kusema kweli, mimi sina amani ndani ya moyo wangu. Muitishe Mungu hiyo amani na atakupa. Amen. Wakati ambapo unakaa peke yako unasema mimi sijui kupanga vitu, mimi nahitaji hekima ya Mungu, mwambie Mungu akupe hiyo hekima na atakupa tu. Bwana Yesu asifiwe. Zote ni zake na ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa kwa madhabahu yake mazuri, anailinda. Bwana Yesu asifiwe. Anailinda madhabahuni pake, uifanyie kazi, alafu mbingu ifurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba kila wakati Yesu akikupa kitu na unaona ukifanyie kazi, huwa anafurahi na anaongeza tu, anazidi kuongeza na kuongeza na kuongeza, kwa sababu anaona ni hekima, ni amani, ni furaha, inafanya kazi, inasaidia wengine, anazidi kuongeza na kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwitishe Mungu chochote kile ambacho unakihitaji ndani ya moyo wako. Yeye hujua moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angalii nje. Yesu akaniambia ya kwamba haangalii nje, sio mwanadamu. Na Yesu sio mtu ambaye ana judge kama mwanadamu. Mungu huangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, na Mungu utazama kule ndani, hiyo ambayo huwezi ambia mtu yoyote, hiyo siri yako Hiyo ndio Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siri huwezi tamka kwa kinywa chako ukaambia mwanadamu. Yesu anajua hiyo siri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua hiyo siri. Yesu akaniambia kwamba yeye mtunza, yeye ambaye amefanyia kazi. Ukimwitisha Mungu kitu na akupe, na atakiongeza zaidi, tunzo zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sulemani akawa anapokea tunzo tena nyingi sana, akawa anapokea tunzo, akawa anapokea tunzo. Na wakati huu wote Yesu akaniambia ya kwamba chema utunzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chema utunzwa. Natamani leo nifundishe vitu hata viwili tu, hata viwili, kwa sababu ya masaa na kwa sababu ya kuingia katika YouTube isiwe ndefu sana. Natamani nifundishe vitu hata viwili tu leo hii, vitu viwili, vitu hata viwili tu, angalau nipate hiyo nafasi leo, nitashukuru sana. Natamani kufikia hapo kwa mahubiri, niweze kuingia katika mafundisho, nifundishe vitu viwili tu kwa jina la Yesu Kristo. Mwekeni pa nafasi. Wanaambiwa ya kwamba nisiende sana, isije ikaleta tatizo kuingia katika YouTube. Jameni, nasikia na kaziwa. Jameni, naomba tu jaribu tu ukiview, subscribe. Jamani, uniwezeshe tu kufikia enough subscribers niweze kwenda live, angalau nifundishe vizuri vitu vingi sana. Natamani sana leo hii niweze kupata nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.